Wachawi wanashikilia jina, waganga wanashikilia jina, wasoma nyota wanasoma jina sawasawa, wanasoma nyota sawasawa na jina la mtu. Lakini pia watu wabaya wanabeba jina, na wanapobeba jina maanake wanaenda kupeleka kwenye miungu yao, alafu wanaanza kulipika lile jina, wanaanza kulitamkia laana, wanaanza kulitamkia mikosi, wanaanza kulitamkia mikwamo, wanaanza kulitamkia madeni ya kwamba maisha yake hatakuwa na amani. Atazaa watoto wasiosoma na kufika mwisho, watasoma watafika form 4 lakini mbele hawataendelea, watafika chuo lakini hawatapata kazi. Hiyo pia ni roho ya nini? Ni roho ya mikwamo inayobebwa ndani ya jina. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaipita kwenye pressure, unaipita kwenye kansa, unaipita kwenye madeni, unatamani kujiua, ni majira yako sasa uweze kuandika meseji yako au kupiga simu moja kwa moja niweze kukusaidia sawasawa na jina lako. Nitakusaidia na nitakuombea sawasawa na jina lako. Ni usiku wa mabadiliko. Kumbuka, nitakusaidia hata kama umelala kwenye kitanda. Ni usiku wa mabadiliko. Mungu amenituma kuja kuondoa kila roho iliyobebwa kwenye jina lako ambalo limeandikwa hospitali, ambalo limeandikiwa operation, ambalo limeandikiwa uvimbe, ambalo limeandikiwa kwamba kuna ugonjwa usiopona, limeandikiwa sukari, limeandikiwa pressure, limeandikiwa kufeli, limeandikiwa kubadilishiwa damu. Maanake ni jina. Wanakuja pale kwa habari ya majina, wanauliza unaitwa nani? Naitwa fulani. Okay, ndio unataka kubadilishiwa damu. Maanake jina lako ndio linaamua wewe upate msaada au usipate msaada. So mpenzi mtazamaji, ninakuruhusu sasa uanze kupiga simu na nitapokea simu yako, nitaongea na wewe katika hali ya utulivu sana, kwa sababu nina muda mzuri katika ile lisali moja ambalo ninalo kuomba kwa ajili ile wewe uweze kufanikiwa, na Mungu ataenda kukusaidia na Mungu ataenda kukufanikisha. Mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama sasa, wako watu wanatuma message, wanazungumza ya kwamba mtumishi wa Mungu, kwani jina limebeba nini? Ninawaambia jina limebeba roho ile ya Mungu ndani ya mtu. So kuna jambo ambalo linaenda kutokea, na Mungu aishivyo, wewe unayenitazama, wewe unayenifuatilia, kwa neema ya Kristo unaenda kuvuka, kwa sababu Mungu hadhihakiwi na Mungu hadhihakiwi. Kwa nini Mungu hadhihakiwi? Mungu anaenda kutenda jambo kubwa sana, na Mungu anaenda kukubariki, na Mungu anaenda kukuinua, na Mungu anaenda kukupigania. Wewe uliyekata tamaa, huelewi, huoni tena tumaini, wala huoni kuendelea tena, nataka nikwambie iko neema ya kimungu ambayo inaenda kuleta matokeo makubwa. Na hii neema usiku wa leo imebeba tafsiri ya majira ya maisha yako, na Mungu aishivyo anaenda kusimama na wewe na kukutendea jambo kubwa. Hivyo mpenzi mtazamaji unayenitazama muda huu kutoka mahali popote ulipo, nikwambie tu iko neema ya kimungu ambayo inaenda kuishi kwenye maisha yako. Na usiku wa leo ni usiku wa mabadiliko, usiku wa kibali, usiku wa kutokelezea na Mungu, na ni usiku wa kutengeneza mwanzo mpya. Neema ya Mungu haijawahi kumwacha mtu. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Anastasia. Nini maana ya jina langu? Nipo Mbezi kwa Msuguri. Anastasia, katika ulimwengu wa roho kila jina huwa lina maana, na tunapozungumzia jina kwamba kila jina lina maana, maanake tunazungumzia tafsiri. Anaposema Anastasia katika ulimwengu wa roho lazima uangalie kina Anastasia ambao wametangulia kulibeba jina lako. Wao wameishi kwenye njia gani? Wameishia wapi? Mifumo yao ya kiuchumi, mifumo yao ya kiafya ilikuwa imebeba kitu gani? Kwa hiyo Mungu ananiambia niweze kuomba kwa ajili yako kwa habari ya breakthrough. Breakthrough manake popote unapoenda jina lako liongezwe ladha, jina lako liongezwe nguvu, lakini pia jina liweze kuleta matokeo ya kile ambacho unakikusudia. Na Mungu akubariki sana Anastasia, kwa sababu jina hili ninaenda kuliombea na jina hili linaenda kubadilika kwenye kila kitu ambacho adui alikuwa amebeba roho huenda ya kuzuia mafanikio, kuleta changamoto kwenye ndoa, kuleta changamoto kwenye uzao, kuleta changamoto kwenye kila unachokifanya, na Mungu anaenda kutengeneza muujiza mkubwa kwa ajili yako. Mpenzi mtazamaji, ninaomba sasa uendelee kupiga simu na uendelee kutuma ujumbe wako wa njia fupi. Nami niko hapa kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenituma kwa ajili ya kushughulikia vyanzo vya misingi iliyoharibika, vyanzo vya misingi ambayo imebeba.
Roho ya mtu ambaye anahitaji kuvuka mahali fulani, lakini iko roho ambayo inamzuia, iko roho ambayo inatengeneza roho ya makatazo na kusema katika familia hii na wewe utakuwa ni mtu ambaye utakuwa ni mtu wa aina fulani. So Mungu anazungumza kwamba kina Danieli na kina hawa watu ambao okay. Anasema nina teksti nyingine ulinicheki muda mfupi, muda mrefu, lakini nilipokuuliza jina kunijibu mpaka leo. Oh, pole. Unaweza kutuma message, lakini pia wakati mwingine inategemea umetuma kwa muda gani. Sijajua ni kipindi gani ambacho ulituma, lakini ninaamini unaweza kupiga simu pia kama unaona kuna vitu vingine ambavyo hauvielewi. Unaweza tukapiga simu moja kwa moja tukazungumza moja kwa moja, kwa sababu niko live na nitaongea na wewe mambo mengi. Oh, Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Wewe unaendelea kupiga simu, ni wakati wako wa kupiga simu. Nataka nikwambie, piga simu nami nitaomba kwa ajili yako. Piga simu ili tuweze kujua. Kuna mtu amepiga simu lakini I mean muda wake naona atakuwa ameishiwa dakika. Endelea tu kujipanga, endelea tu kujipanga. Nataka nizungumze na watu wenye majina makubwa, wenye hatima kubwa, lakini hatima zimefungwa. Nazungumza na mtu ambaye ana jina lakini kwenye ndoa anapita kwenye changamoto. Nazungumza na huyu mtu aliyeanzisha kampuni lakini kampuni inakufa kwa sababu jina limebeba roho ya mauti. Nazungumza na huyu mtu ambaye anatamani kuvuka lakini hawezi kuvuka kwa sababu jina lake limewekewa mipaka. Yako majina yaliyowekewa mipaka, na majina yaliyowekewa mipaka, chochote unachokifanya katika ulimwengu wa roho kinakuwa kinazuiliwa. Angalia jina neno Yakobo. Yakobo ilikuwa ina tafsiri ya kwamba mtu mlaghai na mtu ambaye ni muongo. Sasa Yakobo jina lake halikuweza kumfanikisha kwa sababu lilikuwa limebeba roho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anapambana na malaika kwa habari ya kubadilishiwa hatima, malaika akamwambia, umepambana nami usiku mzima na wala hukuniachia. Basi Biblia anasema akamtengua uvunguni wa mguu wake, akamwambia hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Na aliposema utaitwa Israeli, ndipo maisha ya huyu mtumishi wa Bwana yakabadilika, jina lake likaenea kila mahali, watu wakatamani kulitaja jina lake, na mpaka leo kuna mji unaitwa Israeli. Kwa hiyo alianza kufanikiwa baada ya jina lake kuleta matokeo mapya, kubadilishiwa jina. Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Kaini, alikuwa anaitwa Abel. Neno tafsiri ya Abel ni kitu, ni kama mvuke ama ni kama upepo. Kwa hiyo tafsiri ya Abel, ndio maana Abeli alipoendelea kuzaliwa na alipozaliwa hakuweza kuishi muda mrefu, kwa sababu kanuni ya mvuke, kanuni ya upepo huwa haiwezi kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo anakutana na ndugu yake ambaye ni Kaini. Bahati nzuri au mbaya, wanaenda kumtolea Mungu sadaka, na baada ya hapo akakumbana na changamoto ambayo aliweza kumuua. Kwa hiyo tafsiri ya neno haya majina yana maana kubwa. Kwa hiyo kama jina lako unaona kabisa kwamba kuna vitu haviendi, wala usimlaumu mtu mwingine, unapaswa kuliombea jina. Na ndiyo maana jina ni antena. Narudia tena, jina ni antena. Hata mtu akifa, jina lake linawekwa kwenye msalaba. I mean kwamba hata kama vizazi na vizazi vitajua kuna mtu alikufa, lakini alikuwa anaitwa mtu fulani. Oh, mtumishi wa Mungu, Mungu akutunze sana. Jina langu lina maana gani? Naitwa Matrina Pius Kayanda. Anaitwa Matrina Pius Kayanda. Matrina, jina lako lina maana kubwa. Jina lako lina maana kubwa, lakini pia nataka nikwambie kuna kitu ambacho Mungu anataka kifanye kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi ambavyo unapitia kwenye maumivu makali, lakini pia kila unachokifanya Mungu amekupa marafiki wengi, lakini haujui wanaondokaje kwenye maisha yako, lakini pia wanakuwa wana maneno mengi sana. Kwa hiyo liombee jina lako ili kila anayelitamka aweze kuishi kwenye mazingira ambayo yataendana sawasawa nawe. Lakini pia Mungu amekupa neema ya kuonekana, neema ya ukuu, na Mungu aendelee kukung'arisha zaidi Matrina. Asili ya jina neno Janet, namba moja ni watu ambao Mungu amewapa miili mikubwa.
Lakini pia ni watu ambao Mungu amewapa neema ya kupendwa na watu wengi, ila wasipokuwa na maombi ni watu ambao huwa wanahangaika sana kwenye kila eneo. Yaani ni watu ambao wamepewa neema, lakini kama hutakuwa mwana maombi, kama hujaolewa, unaweza ukajikuta ni mtu ambaye unachelewa kuolewa. Lakini pia kama ni mtu ambaye una nini, yani ni kama mtu ambaye hata wakiongea wanapenda sana kuwa na masiala, ni wacheshi, hawanuni, lakini ni watu ambao priority yao inakuwa ni kubwa sana kupendwa, lakini sio kupata vitu vya wale watu wanaowapenda. Basi mpenzi mtazamaji unayetutazama, tumezungumza kwa habari ya nguvu iliyoko ndani ya jina. Jina lako linaweza kukupeleka mahali popote, lakini jina lako linaweza kufunga kila kitu chako kisiende popote. Why jina? Jina ni kitu ambacho Mungu amekipa neema, lakini pia Mungu amekipa kibali kwa sababu ya mazingira au kwa sababu ya vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia kwenye maisha yetu. Na Mungu akikupa neema ya kushughulikia milango ya jina, maanake katika ulimwengu wa roho unafanikiwa. Lakini pia kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Inawezekana kabisa katika ulimwengu wa roho Mungu amekubariki katika vitu ambavyo una uwezo wa kuvitolea sadaka, na ukakuta vitu vyako vinaenda, na ukakuta maisha yako yanaenda. Unaweza kujiungamanisha katika hiyo namba ambayo ni ya Vodacom iko hapo chini inapita. Unaweza kutoa sadaka yako na kumwambia Mungu kwamba yoyote anayetumia jina langu vibaya, yoyote anayetumia jina langu kwa kuniharibia kazini au kuniharibia biashara au kuharibu uchumi wangu, nami ninaachilia sadaka kwa ajili ya kufungua jina langu, na jina langu litakuwa lina nguvu, na jina langu litakuwa na mamlaka. Hakutakuwa na uganga wala uchawi, manake sadaka yako ina uwezo wa kulifungua jina lako, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukufunga wewe bila kutumia sadaka. Na sadaka ndiyo mkakati pekee ambao una uwezo wa kumvusha mtu, kwa sababu hauwezi kwenda hata kwa mganga akasema nalipokea jina la mtu kwa ajili ya kutengeneza uharibifu bila sadaka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unatamani pia kipindi hiki kiendelee kuwepo mahali hapa kila siku, basi nikukaribishe na kukuambia ya kwamba una uwezo wa kuchangia chochote kile ambacho Mungu amekubariki kupitia hiyo namba ya Vodacom, na itakuwa imefika kabisa, nasi tutaendelea kurusha vipindi hivi mahali hapa bila shida yoyote, na Mungu atakusaidia na Mungu atakuinua. Nataka nikuonyeshe nguvu ya jina. Nguvu ya jina ilimbadilisha kutoka Yakobo na kwenda kwenye jina la Israeli, na alipoitwa Israeli Mungu alimsaidia. Anasema Bwana Yesu asifiwe za uzima, naitwa Tracy, nini maana ya jina langu? Jina hili limebeba nafasi ya kusikilizwa na jina hili limebebwa nafasi ya kuheshimika, lakini vita yake inakuwa ni kubwa sana. Yaani ni rahisi kuingia mahali kuomba chochote, lakini kukipata kunakuwa na roho ya uzito ama ugumu, kwa sababu ni jina ambalo limebeba hatima kubwa.